Hapa sasa hivi nadhani tumeona kwenye social media kwamba wenye hashtag zao wamehamia Dodoma. Ndio, sio kweli? Kweli. Kwa kweli kama alivyosema mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri, amefuatilia kwa karibu sana kwenye vyombo vya habari. Inaonyesha namna gani kazi kubwa ambayo imefanya vyombo vya habari toka kabla hatujaanza, toka tulipofanya kule Dar es Salaam wakati wa press conference kwenye kuzindua mpaka sasa hivi hii wiki nzima, miezi kadhaa, vyombo vya habari mmefanya press conference. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Anafuatilia Mheshimiwa Waziri, jamani makofi kwake. Kama alivyosema, hii ni mara ya tatu, mwaka wa tatu akishiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo vyombo vya habari kwa nafasi ya kipekee tunawashukuru sana, ni vyote sitaweza kuvitaja, lakini asanteni sana. Na isiwe mwisho leo, bado tupo Dodoma mpaka mtu wa mwisho atakapoondoka ndio mnaweza mkaendelea sasa kupunguza kurusha zile hashtag. Asanteni sana na makofi kwa vyombo vya habari. Sasa kwa kumalizia, naomba nitoe pia shukrani. Kuwepo kwetu hapa wiki nzima kumekuwa na wafadhili mbalimbali ambao wamesupport. Nadhani tutaona wengi hapa, kuna sponsors, kuna development partners na wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa rasilimali, hali, ufahamu, elimu, kila kitu kuhakikisha kwamba tumefanikisha hili zoezi. Naomba tuwapigie makofi wafadhili wote kwa namna moja ambao wametoa support katika hili. Kwa namna nyingine pia nadhani tumeweza kuona pia toka wakati wa uzinduzi siku ya Jumamosi mpaka leo watu ambao wametoa huduma mbalimbali. Mojawapo ni kama Red Cross, nadhani tumeona na tumeshuhudia ambao wamekuwa mstari wa mbele. Asanteni sana. Na pia kulikuwa na Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na banda maalum kwa ajili ya kutoa chanjo ya Uviko 19. Tunashukuru, tunaamini ya kwamba watu wameweza kupima. Nisingependa niulize wangapi wamepima katika hichi kipindi cha wiki ya AZAKI, lakini naamini ni wengi ambao wameweza kupima.
Na huna resources. Kwa hiyo ndio maana mimi AZAKI wakati nilikuwa na afya nilikuwa naambatana nao sana, kwa sababu at the end of the day wananisaidia mimi kuachieve what I want to do. Kwa hiyo kwa nini nisiwe nao karibu? Kwa nini nisishirikiane nao? Ndugu zangu, nimeongea mambo mengi, lakini mwisho niwaombe ndugu zangu tuendelee kuiunga mkono serikali yetu inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kujenga Tanzania. Unaiona kabisa dhamira ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kutatua kero za Watanzania, katika kutatua. Lakini pia Rais Samia ni msikivu. Rais Samia yuko tayari kusikiliza na kufanyia kazi maoni na ushauri ambao utatoka kutoka kwa wanaAZAKI. Lakini mwisho niwaombe pia kwamba mwakani tuna kazi kubwa ya sensa ya watu na makazi. Tunaamini pia wanaAZAKI mtashiriki nasi kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha jamii juu ya jambo hili, bila kusahau jitihada za kukabiliana na Uviko 19. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba wiki ya AZAKI kwa mwaka 2021 imefungwa rasmi, na niwatakie nyote safari njema. AZAKI na maendeleo oye!